Hey guys, karibu tena ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo huangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni nakuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa ya maana sana. Shukrani. Mbeumo na Amad pahali wako wameacha timu pabaya. Aston Villa hawajacheza kama vile watu walitarajia, ni kama ni wa deadly, lakini at the end of the day wameshinda game 2-1. What's your take kama fan wa Manchester? Because this was a match you could have gotten something hata kama ni draw.
Okay, unajua watu wengi walikuwa wanasema maybe Aston Villa watafunga Man U 5 goals, na mi nasemanga kuna vitu viwili. Unajua Aston Villa hata Unai ameshangaa mbona leo amechukua point 3, na hiyo ni winning kubwa kwa Unai kabisa, juu hajawahi win, lakini leo amewin against Man U. Na nikiongea mambo ya Mbeumo Amad, Manchester wako na haki ya kuenda AFCON wachezea nchi yao. Na pia Manchester tuko na players yenye hata mtu akitoka lazima hao pia wajitume, wachukue hiyo nafasi, wajionyesha wanaweza. Lakini mi kitu yenye imeniuma ni ya Bruno, si hata ya Mbeumo Amad sijui nini. Nani huyu Bruno Wudo Siri. Hiyo tu juu unajua we niambie, umeng'oa engine. Umeng'oa engine ya gari. Una expect hii gari itatumia nini kukimbia? Bruno ndio Manchester. Na kama si Bruno, yani Bruno ndio imefanya tuweze venye ametoka nje, nimesema hey, Mungu atusaidie sisi. Alafu kidogo kidogo I want to congratulate some players of Man United. Mtu kama huyu Heaven amecheza vizuri. Kama mtu amecheza vizuri, amecheza vizuri. Kijana Yoro sijui ako na stress gani. Yeye ndio amelegea kidogo. Ukiangalia hizo bao mbili, bao ya kwanza angezuia huyu jamaa Rogers. Juu Rogers kila mtu amejua ni kijana deadly. Yeye na kipa ni kama nini, ni kama fisi na kondoo. Hey. Unaona? Sasa huyu jamaa ni hatari. Angemzuia kitambo sana. Hiyo bao ya kwanza, si hata hii ya pili. Hii ya pili ilikuwa a bit little challenge juu huwezi enda chini. Ukienda chini maybe unaweza lose mpira, uhate mpira upate mguu, bado umetuletea shida. Sasa ya kwanza ndio nimeblame Leny Yoro, lakini bao zote mbili imetoka kwa wing zake. Another good performance from Matheus Cunha. Amejaribu kama yeye. Juu ukiona first half tumetengeneza nafasi of which nani striker wetu anaitwa Benjamin Sesko angetumia hizo opportunity mbili, tungekuwa matokeo ingekuwa tofauti.
Tumeangalia new faces zenye hazikuwa huwa hazichezi. Kwa mfano nimeona kijana kama Fletcher. He is not a regular kwa timu yenu na naona ni kama ameingia. Kulingana na hizo dakika kidogo umeona akicheza, umeona labda kuna hope can be another Rashford mwenye alikuja saa zile timu haina options then aka pick up from there.
Okay, nikiangalia Fletcher, Fletcher is a holding midfielder ama defensive midfielder. Ni mtoto wa mchezaji wa zamani wa Manchester, Darren Fletcher. Is a future player, hana uoga. Ukiangalia venye amecheza hizo dakika kidogo, Aston Villa si timu ndogo. Aston Villa wanacheza nini? Wanacheza Europe competition, wako nje na pia wako na wachezaji wenye wamekomaa, akina Malen, akina Rogers, akina Watkins, wako na wachezaji wengi wenye wamekomaa kwa akili, kwa mchezo, lakini hana uoga. Ukiangalia nani Lee ni mi naweza sema kuna kijana Lee, kuna JJ Gabriel, kuna mwingine anaitwa Kai Rooney, watakuja kusumbua na tuki make sure that au wachezaji wachanga wenye wako na talent tunacha vizuri, wakuje tupee opportunity wajionyeshe, au pia wanajiweza. Aki Manchester United will be tutakuwa na a very good squad of which sahi hata kama watu wanabwega, mnabwega, mubwege. Hata sisi huko nyuma tulibwega. Kama sahi mnaweza bwega, sio hata mubwege mufike penye tuko. Hey, juu mtu anabwega na hata ukiround off vikombe zake, ukiround off to the nearest 10 anarudi zero. Eh? Na mtu anabwega. Mwingine ukibwega ukiround off to the nearest 20 inarudi 10 na mnabwega. Sasa mimi nashindwa haja gani useme ati hii timu ni hakuna. Yes, kitambo tulikuwa. Sasa hii bado tunatafuta squad. Bado tunatafuta kikosi, bro. Na tukitafuta unaona hii opportunity. Mimi nasema opponent, mchukue hii opportunity yenye Manchester bado wana struggle kutafuta opportunity ya ama squad ya kuwin title race ya EPL. Tumia hii opportunity mfike mbao kama Liverpool. Lakini kama hautaweza, bro, tutachukua hii kitu mara 10 ikifuatana. Nakwambia itakuwa kubaya, Ronald, itakuwa kubaya sana.
Man of the match.
Nitapea Rogers, amefunga bao safi. Tungewin ningepea Cunha. Juu amecheza vizuri. Another thing mwenye nilikuwa nasahau nayo, Lisandro Martinez. At least tumetafuta namba 6. Huyu jamaa amecheza vizuri. Sijui nini shida Amorim. Huyu jamaa kama Bruno atakuwa, huyu jamaa acheze tu nini? Acheze tu 6, Bruno acheze 8. Unaona? Amecheza vizuri, haja make mistake. Haja gani uweke jamaa defense na anaweza cheza? Huyu jamaa amecheza, kudos to nani, Lisandro Martinez.
Thank you.